Mradi huu ni wa bilioni 70. Bilioni 70 hizi yapo baadhi ya maeneo mengi sana, lakini kwa heshima ya baba wetu wa taifa, muasisi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lazima akatupa maelekezo ya kumwenzi kwa vitendo rais wetu. Kwa hiyo moja ya maenzi ya baba wa taifa ni juu ya utekelezaji wa mradi huu wa maji. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wakuu wa wilaya, mpo hapa wote, mimi Juma Aweso pamoja na katibu mkuu, naibu waziri na naibu katibu mkuu, hatutokuwa kikwazo ikiwa kama sisi ndio viongozi wakuu wa wizara. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Dhamira ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Si dhamira yake kugawa watu kwamba hawa wapate maji, hawa wasipate maji. Nitake kuhakikishia Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma ya maji, vijiji ambavyo havijapitiwa na mradi huu wa maji tutavipatia huduma ya maji. Wala hamna wasiwasi. Ukiangalia maombi ya vijiji hivi viweze kupata huduma ya maji ikiwemo Mayani na maeneo mengine ni bilioni 3. Sasa kama Mheshimiwa Rais anaweza kutoa bilioni 70, ashindwe kutoa bilioni 3 jamani? Hapana bwana. Baada ya ziki sio ziki. Baada ya ziki faraja. Mateso yaliokuwa yakipatikana juu ya ukosefu wa maji yalikuwa ni makubwa sana. Ndugu zangu, nyota njema inaonekana asubuhi. Hii ni neema, lazima tumshukuru rais wetu na tumsupport kwa nia njema ya kuhakikisha wana Butiama na wana Musoma wanaenda kuondokana na matatizo ya maji. Maelekezo yapo wazi kabisa. Bomba kuu linapokuwa linapita, vijiji vilivyokuwa pembezoni mwa bomba kuu kilomita 12 kulia na kushoto, vyote vitapatiwa huduma ya maji. Nataka niwaambie, sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutahakikisha maeneo ambayo hayana maji yatapatiwa huduma ya maji.